Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kumshukuru Rais kwa kuteua na kuleta Korogwe, lakini pia nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Mimi nimekuwa mbunge kuanzia mwaka jana mwezi wa 11. Jimbo langu ni kubwa kidogo, lina kata 29 na vijiji 118 ukiacha ile mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, na vitongoji 610. Tangu mwezi wa 11 nimekuwa mbunge, nimefanya ziara kwenye kata zote 29. Nimefanya ziara kwenye vijiji 80 kati ya vijiji 118. Na kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Jumatatu naanza ziara, nataka nimalizie vijiji vilivyobakia. Kwenye kata 29 na vijiji 80 nilivyotembea, kila unapofika kuna kero nyingi sana za wananchi wetu. Kila unapofika kuna matatizo mengi sana ya wananchi wetu. Na wewe ni shahidi, kila nikitoka ziara huwa naandika taarifa na huwa naleta ofisini kwako na ofisi ya mkurugenzi. Miongoni mwa changamoto kubwa tulizokuwa nazo ni migogoro ya ardhi. Tuna migogoro mingi sana ya ardhi kwenye maeneo yetu. Tuna changamoto kubwa sana ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tunayo changamoto kubwa sana ya vyeti vya kuzaliwa. Na hii pamoja na kuwa ni changamoto, lakini pia inasababishwa na jiografia ya wilaya yetu jinsi ilivyo. Kwa mfano mimi wa Korogwe vijijini na tarafa ya Magoma na tarafa ya Bungu na tarafa ya Mombo, na hii zile kata tatu za tarafa ya Korogwe. Ukimwambia mtu atoke Mashewa atoke Kizara anakuja Korogwe kupata cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha NIDA ni mtihani kweli kweli. Lakini pia vimekuwa havipatikani kwa wakati, kumekuwa na ucheleweshaji. Tunashukuru kwamba leo katika jambo kubwa ulilofanya la kusikiliza, kuzindua wiki ya kusikiliza kero za wananchi na kuwapatia msaada mbalimbali kwenye matatizo yao waliokuwa nayo, watu wa NIDA nimeambiwa wapo, watu wa RITA wapo, tena sio wilayani na mkoani, lakini umefanikiwa kuwaalika na kuwashawishi watu kutoka makao makuu. Ninakupongeza sana kwa kuwa najua changamoto hizo na nyingine nyingi zitakwenda kupata utatuzi katika wiki hili.
Nasema nampongeza kama ambavyo wenzangu wamesema, jambo hili halijapata kutokea. Na sisi kama wabunge tumekuwa tunafanya ziara, tunapokea kero mbalimbali ambazo zinahitaji ushauri wa kisheria, tunazileta kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ameziangalia, amefikiria, pamoja na kwamba na yeye mwenyewe ana fani ya uanasheria, akaona ni jambo jema sasa kwa matatizo makubwa ambayo mnayo nyinyi wananchi wa Korogwe, aweze kuwatumia hata wanasheria wenzake waweze kumsaidia ili kusudi wananchi wa Korogwe waondokane na kero na matatizo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisheria. Ndugu yangu Kisa kwa Kisa, nakupongeza sana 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 kwa jambo kubwa hili ambalo umelifanya. Wako watu wataona kama vile ni kitu kidogo. Si kitu kidogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niombe basi jambo hili likishakuwa limezinduliwa rasmi, yawezekana kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Rais imempendeza kumleta Kisa kwa Kisa hapa, ataendelea kumwacha wepo hapa ili aendelee kuwapa msaada wa kisheria wananchi wetu wa Korogwe.
Sitatenda haki kama sitampongeza tena mkuu wetu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kubuni kitu hiki. Ni mara ya kwanza, tumpongeze tena, ni mara ya kwanza toka mimi nipate akili, hii ni mara ya kwanza. Kwa hivi lazima tumpongeze sana, maana utotoni unapokuja kupata akili leo ndio unakuta ni kitu cha kwanza hapa Korogwe. Lingine na wasii wananchi, utakapotoa hoja yako usiwe na wasiwasi, toa. Maanake kuna watu wengine wanakuwa na wasiwasi, nitachekwa, nitafanya. Hoja yako uliyokuwa nayo, tatizo lako uliokuwa nayo, wewe usizungumze, usiangalie mtu mwingine atanionaje mimi. CCM oye!
Lakini jambo hili umepata msukumo mkubwa kutoka chama chetu, kwani katika kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi paragrafu ya mwisho kabisa wa kitabu inasema kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kutembelea wananchi, kusikiliza kero zao, sio kusikiliza kero tu, pamoja na kuzipatia majibu yake. Asante sana. Ni matarajio yangu wananchi wa Korogwe Toeni kero zenu kwa viongozi wetu, ni haki yenu kabisa na ni wajibu wenu. Usiwe na kero unakaa nayo katika moyo. Kero yako ifikishe mahali husika, na kama watashindwa kutatua kero yako, ofisi ya Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi mpaka wilaya iko wazi saa 24.